Moja kwa moja kuhusiana na mada yetu ya leo, mtazamaji, unaweza kuchangia pia kutumia mitandao yetu ya kijamii, unaweza kutumia Twitter na hata kutuma ujumbe mfupi ikiwa una swali ama hoja, ikiwa ni mfanyi biashara katika biashara hii ya vyuma vikuku. Moja kwa kweli basi, Bwana Evans, najua nimewatanguliza kiasi cha haja. Mtu anaposikiza biashara ya vyuma vikuku, kitu cha kwanza katika taifa la Kenya kinachokujia kwenye kichwa ni kwamba ni biashara haramu. Kwa nini biashara hii ya vyuma vikuku imehusishwa na masuala ya uhalifu na kwamba inatajwa ama kuonekana kuna dhana ya kwamba ni biashara ambayo si halali? Tuanzie hapo.
Asante, asante Nimrod. Kwa hakika hiyo notion inakuaga ya kwamba biashara ya scrap ni biashara ya haramu ama ni kama biashara illicit, kama ya bangi ama ya chuma, kwa sababu ndani ya biashara yote hakukosagi wale ambao wanakuja kuharibia wengine. Kwa hivyo a small percentage ya wale vijana wanafanya hii kazi, wengine wao wanafanya matabia ambayo hayafai. Sasa ile maneno wanafanya inakuja ina affect society kwa njia kubwa sana. For example, kama nini za chuma ya barabara, kijana akikuja akikata, wajua hii barabara inaweza cause accident, inaweza kuwa na ajali. Sasa hiyo ndio inamulikwa ya kwamba huyu amekata, ajali imefanyika, lakini hiyo ndio imeharibu sifa ama jina ya industry ya scrap metal. Lakini biashara yenyewe kutoka 1936 ambao hii biashara ililetwa hapa Kenya imekuwa ni biashara wale wanafanya vizuri, wanafanya vizuri, wanalea watoto na wanaendeleza uchumi.
Naam. Nashukuru umetaja hilo swala la vijana kuhusika katika uhalifu wa kukata vyuma vilivyoko barabarani ambavyo ni vizuizi, saa nyingine nyaya za stima na kadhalika. Kitu gani ambacho kinapelekea kuwe na uraibu wa aina hiyo wa kushiriki ulanguzi wa vyuma vikuku? Je, ni kwa sababu ni biashara ambayo ina mapato makubwa ama mapato yake ni ya haraka?
Sio mapato makubwa haswa, ni mapato ya haraka. Na unajua sasa tuko na shida, we have a social problem. Vijana wakianza kuvuta bangi, wakianza kunywa hii pombe haramu, watafinance namna gani hiyo maneno ya kukunywa hiyo pombe? Sasa ile kitu ya haraka watapata ni nini? Ni ile vyuma. Wakienda wakikata, wengine wetu ambao wanafanya hii biashara si watu wasafi, wanaenda wananunulia. Sasa hapo ndio inaonekana ukiharibia moja unaharibia industry yote. Sasa hapo ndio inaonekana ya kwamba sisi wote ni wabaya, lakini ni a very small fraction ya watu ambao wanafanya hiyo matabia.
Naam, naam. Kinyume na biashara ya ulanguzi wa dawa za kulevya kwa mfano, tatizo linaanzia kwa yule anayetengeneza halafu anamuuzia mnunuzi ama mraibu. Tofauti na hii biashara ni kwamba kuna yule sasa ambaye atakwenda kubomoa halafu amuuzie mfanyabiashara. Nataka tuje hapo kwa mfanyabiashara baadaye, yule ambaye ananunua vyuma vikuukuu ambavyo anavinunua kwa njia ya magendo, kwa njia ambayo si halali. Lakini kwa sasa tuzungumzie uhalali. Mwenzako Bwana Evans amezungumzia kitu gani ambacho kinapelekea uhalifu kuhusishwa na biashara hii. Lakini biashara hii kama tunafahamu ni biashara ya kutoka kitambo, kwa hivyo ina uhalali wake, changamoto zipo. Uhalali wake unatokea wapi? Mtu anahitaji kuwa na leseni ya aina gani? Anastahili kuwa na kampuni ya aina gani kuweza kushiriki biashara hii ya vyuma vikuku?
Asanti sana Nimrod kwa kutuita hapa katika studio za Citizen. Wacha niseme biashara ya vyuma chakavu katika nchi yetu ya Kenya ni biashara halali na ni biashara ambayo inalindwa na mujibu wa sheria za Kenya za Scrap Metal Act number 1 of 2015. Na hii biashara ni biashara ambayo inahusisha vyuma ambavyo vimemaliza kazi yake. Na uhalali wa biashara hii ili uweze kuifanya unastahili kuwa na leseni ambayo Scrap Metal Council inakupea ukaweze kufanya ile biashara.
Hapo ndio mwanzo wa kupata leseni, ama kuna leseni kwanza zinatokea kwa serikali?
Kabla ya sisi tukupatie leseni kama idara ya serikali ambayo ina regulate industry hii, kwanza kuna association ambayo moja yake ndio inaongozwa na Bwana Evans. Hii association kwanza unakuwa mmoja wa members wa ile association. Wanakukagua, wanakupatia cheti, certificate yao ya kuonyesha wewe ni mmoja wao. Kutoka hapo unafaa pia uwe na barua kutoka kwa DCI, ile certificate of good conduct ya kuonyesha wewe ni Mkenya ambaye hujihusishi na maswala ya uhalifu. Pia unastahili kuwa na barua kutoka kwa NEMA.
NEMA wanastahili kuja pale kwako pale unataka kufanyia ile biashara, wakaweze kukagua na kaone kweli hapa mahali panaweza fanyiwa hii biashara. Kutoka hapo pia unastahili kuwa na cheti kutoka kwa KRA, compliance certificate ya kuonyesha kuwa wewe unalipa ushuru. Ukiwa na hizo stakabadhi zote una apply sasa kwetu. Unatuambia kuwa wewe unataka kufanya biashara ya vyuma chakavu. Unaweka zile stakabadhi zote pale kwetu, na sisi maafisa wetu wanaziangalia, wakishaona kweli ziko sawa, tunazituma kwa County Security Committee. County Security Committee ambayo inaongozwa na County Commissioner wanazunguka, wanapanga mkutano, wanaenda pale kwa yadi yako, wanaangalia kweli kama zile stakabadhi zote ambazo ulisema ni za uhakika, ni za ukweli. Then kutoka hapo ofisa wetu anajaza ile stakabadhi ambayo inastahili kujazwa, inaregeshwa kwetu, na sisi tukiona sasa kwa ile ushauri ambao tumepewa na Security Committee pamoja na ule ofisa wetu ambaye tumemtuma, kwa mujibu wa hiyo ripoti ndio tunakupatia leseni ama tunakunyima leseni.
Na mnampa mtu idhini. Kwa sasa hivi mna washiriki wangapi na wangapi ambao mnaweza kusema, kwa sababu kuna wale ambao wataingia kwa minajili ya kufanya biashara nzuri, halafu baadaye kuna utepetevu. Kuna yule ataingia tamaa ya haraka anashiriki biashara ambayo si halali. Mna washiriki wangapi, na je, imetokea kwamba kuna baadhi ya washiriki mmebidi kuwaondoa kwa sababu wamehusika katika biashara ambayo si halali
Kwa sasa kwanza Scrap Metal Council ilianzishwa, imetengenezwa kwa mujibu wa sheria kama vile nilisema, ilianzishwa mwaka 2020 ndo operationalization ilianza. So kukakuwa na moratorium ile kuzuia uuzaji wa vyuma chakavu katika mwaka wa 2022. Kisha kutoka hapo sasa ndo serikali ikatoa mwongozo wa lazima sheria ifuatwe. Kwa sasa tuko na wafanyabiashara wasiopungua 1500 na kuna kote nchini, na kuna wengine ambao wameleta stakabadhi zetu tunaziangalia, wengine tumeziweka pending hatujawapatia leseni, na wengine tumewanyima leseni.
kote nchini?
Kwa sababu kulingana kwa mujibu wa ile ripoti ambayo tunaipata, ile ripoti tukiona we hustahili kufanya ile biashara, hatuwezi kupatia leseni ya kufanya biashara ile, kwa sababu ni biashara ambayo ni regulated, si biashara ambayo inaweza fanywa na kila mmoja, si biashara ambayo inaweza fanywa na mtu ambaye anajihusisha na uharibifu wa miundo misingi na rasilimali zetu. So lazima uwe mtu mkamilifu ili uweze kukubaliwa kufanya ile biashara.
Naam. Ni biashara ambayo imeweza kupigwa marufuku hapo awali. Tutakuja kuzungumzia hilo, lakini kabla kufikia hapo, Bwana Evans, tueleze vyuma chakavu ama vyuma vikuukuu vinatumika katika masuala gani, ndio wananchi pia waweze kuelewa, kwa sababu utakuta katika baadhi ya picha ambazo pia tunazionyesha hewani, baadhi ya vyuma ambavyo ni vizuizi, iwe ni katika reli, iwe ni katika nyaya za stima, transformer na kadhalika, au hata saa nyingine katika karakana za kuuzia magari. Kuna vyuma ambavyo vinaweza kupatikana, vinatumika katika njia gani, kwa kazi gani? Je, vinatumika nchini ama pia vinasafirishwa nje ya nchi?
Kuna vyuma tofauti tofauti na kuna vyuma ambayo tunaita non-ferrous. Hivi ni vyuma ambavyo mara nyingi soko yake inakuwaga ng'ambo. Vitu kama hii nyaya ya stima hii, kama copper, kama brass, hivyo hatuna capacity ya kuweza kuvitumia hapa. Mara nyingi huwa inaenda ng'ambo. Lakini ferrous kama hivyo vyuma umetaja ya reli, ya transformer hii za stima, hivyo vingi vinatumika hapa na vinaenda vinayeyushwa. Vikiyeyushwa vinatengeneza vyuma vya kutengeneza nyumba. So unaona kama hapa sasa tuko kwa nyumba, hii nyumba chini, kutoka chini hapa juu, ile kitu imeshikilia ni chuma. Sasa hivyo vyuma ndio vinatengenezwa. Ikienda ikiyeyushwa, inatengenezwa vyuma alafu inaingizwa kwa market. Mara nyingi, lakini sasa vingi kama kitu kama aluminium, kitu kama betri inatumika pia hapa. Kwa hivyo ni variety mingi ambayo huwa tuna deal nazo. Zingine zinakuwa hapa, zingine zinaenda ng'ambo.
Naam. Yamkini katika serikali zote za taifa hili, serikali ya marehemu Daniel Toroitich arap Moi, serikali ya Rais Mwai Kibaki, serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, zote kwa wakati mmoja zimewahi kupiga marufuku biashara hii ya vyuma chakavu. Kwa nini hatua hiyo ilichukuliwa? Kitu gani kilichosababisha?
Vile nimekueleza, hii biashara ilianza mwaka 1930. Ilikuwa inafanyika Uganda, lakini kulikuwa na collectors ambao walikuwa na sanya sanya huku Kenya.
Wakati wa mkoloni, baada ya vita vya pili vya dunia, ndio mkoloni alianza kupatia watu leseni ya kufanya hiyo area ya Gikomba, area ya Kamukunji. Na wakati huo ungesikia maneno ya wizi. Lakini vile nchi inaendelea ikikua, vile kitu inaendelea ikiwa na dhamana, ndio unasikia watu wanaendelea kudili na wengi, nayo inaenda kuwa inakuwa kidogo. Sasa ndio maana unasikia vijana nao wanakuja wanaanza kuiba. Sasa mara ya kwanza ilifanyika hivyo, ilifanyika wakati wa serikali ya Moi. Kwake Kabarak walikuja wakakata nyaya ya posta, simu ikakosekana kwake. Sasa hapo hapo akaamuru hii biashara ichunguzwe, ikiwezekana ifungwe. Tukaenda hivyo wakati wa Kibaki. Kibaki, unajua serikali yake imetengeneza barabara. Ikawa shida sana ya maneno ya vandalism ya vitu za barabara. Sasa hii inafanyika kwa sababu the more industry inakuwa lucrative, is the more watu wanakuwa kwa wingi, na the more sasa resources inakuwa kidogo, the more sasa chuma yenyewe inakuwa kidogo. Sasa wengine wakikuja wakikosa, unajua ndio maana wanafanya nini. Serikali ya Uhuru ilikuja ikafunga kabisa miezi 6. Lakini shida ilipokuwa ya serikali ya Uhuru mwaka wa 2015, Scrap Metal Act ilibadilishwa. Kitambo tulikuwa nafanya na Scrap Metal Act ya mzungu. Ilikuwa unaenda kwa polisi, unachukuliwa fingerprints, unalipa, una shilingi 500 unapewa. Lakini 2015 vile hii maneno ilikuja ikaongezeka kwa wingi, Scrap Metal Act ikabadilishwa. Ndio maana kukazaliwa Scrap Metal Council ambaye Bwana Mugo hapa anaongoza. Sasa hiyo ndio ilikuja kuregulate. Lakini miaka 7 kutoka 2015 mpaka 2022 hakuna kazi yoyote hiyo Scrap Metal Council ilifanya. Ilikuwa dormant. Sasa ndio maana nao wizi ukafanya nini? Ukaongezeka. Sasa ndio maana Rais Uhuru Kenyatta akaleta ile moratorium na akafunga. Otherwise ile kitu inachangia hapo ni ya kwamba hakukuwa na regulation yoyote ama hakukuwa na muongozo yoyote katika industry. Ndio maana uliona ukora ilikuwa inaendelea kwa wingi, lakini kwa sasa vile association ilikuja ikazaliwa ya kuregulate members wetu na Scrap Metal Council chini ya Bwana Mugo ikapata nguvu. Hapo ndipo sasa industry ilikuja ikabadilika. Na ukiangalia statistics ya sasa, isipokuwa ni Kenya Power, wizi wa vyuma imeenda chini sana.
Naam. Naam. Bwana Francis, Bwana Evans ametoa maelezo mazuri na najua kuna muda baadaye tutazungumzia sera na mikakati ambayo mmeweka pamoja na sheria zinavyolinda mfanyi biashara na pia vile vile zinavyojaribu kukabiliana na wahalifu. Tueleze, ikiwa mfanyi biashara ameamua kuingia katika biashara hii, amepata uhalali, amepata leseni, wapi anastahili basi kupata vyuma kuweza kushiriki biashara yake, vyuma chakavu, vyuma vikuukuu? Na kuna ukaguzi unaofanywa mara kwa mara? Kwa sababu mimi naweza kuwa na sehemu karakana, nimepata leseni kutoka kwenu na nimeanza kufanya biashara, pasipo kuja mtu kunikagua mara kwa mara, kujua vyuma ninavyouza, vyuma ninavyokusanya vinatoka sehemu fulani, hutajua kama ni vyuma ambavyo nimevinunua kihalali ama ni vyuma nimeiba kutoka sehemu fulani. Nafikiri swala zuri hilo kuzungumzia.
Asanti Nimrod, lakini kabla ni kujibu swali hilo, ningependa kuelezea kuwa biashara ya vyuma chakavu katika nchi yetu ya Kenya ni biashara muhimu sana. Na idara hii ya vyuma chakavu imeajiri vijana wasiopungua milioni 2.5 katika nchi yetu ya Kenya. Kila mwaka takriban tani 350,000 ya vyuma chakavu vinaweza kutolewa katika mazingira yetu kupelekwa katika viwanda ambavyo vinaweza kuchoma na kutengeneza vyuma vingine. Hebu fikiria vyuma hivi tani 350,000 kama zingeachwa kwa mazingira zingekuwa hatari sana. Pia idara hii ya vyuma chakavu imeweza kuhakikisha kuwa viwanda 34 ambavyo zinachoma vyuma katika nchi yetu ya Kenya zinaweza kuwa zinafanya kazi, na viwanda hivi vinalipa ushuru. Hawa watu milioni 2.5 wanalipa ushuru. Na pia vyuma vyote vile vinatumika katika ujenzi katika nchi yetu ya Kenya ni vyuma ambavyo vinatoka kutoka vyuma ambavyo vimekuwa recycled kutoka kwa hivi vyuma chakavu. Ni vyuma kidogo sana zinatoka nje ya nchi kuingia Kenya. In terms of percentage, over 50% ya vyuma ya raw materials ambayo inatumika kutengeneza vyuma ni hizi vyuma chakavu ambapo vinaokotwa. Kwa hivyo ni biashara muhimu sana. Na wakati tunajadili masuala ya hivi vyuma chakavu, ni vizuri tukaweze kuangalia pia umuhimu wake katika ekonomi yetu ya nchi. Nikirudi kwa swali lako ambalo umeniuliza, Wakati tumetoa leseni ama tunakuanga na watu ambao wanazunguka kwa zile karakana ama yards kwenda kuangalia kama ule mfanyabiashara anafanya biashara kwa njia ambayo inastahili. Kwa sasa tuko na watu ambao tunawaita industrial officers, kwa sababu Scrap Metal Council inafanya kazi na wafanyikazi wa idara ya viwanda. Sheria kidogo imetulimit, hatujaweza kuajiri wafanyikazi wetu. So wafanyikazi wa idara ya industry ndo tunaweza kufanya kazi nao kwa ukaribu kuhakikisha kuwa wanafanya zile inspection.
Naam. Naam.
Lakini kwa sababu ya wizi ambao umekuwa ukiendelea na umeongezeka na uharibifu wa miundo misingi, tumetengeneza uhusiano mzuri na idara ya polisi, idara ya DCI, idara ya SIPU ya Critical Infrastructure na ile idara ingine na kile kitengo kingine cha Energy Unit ambacho kiko katika wizara ya Energy ya Kawi nafikiri, ili kuhakikisha kuwa tunawatumia wale maafisa kuhakikisha kuwa wanafanya zile routine visits, kuangalia kuwa hii biashara inafanywa kwa njia ambayo inastahili.
Naam. Naam.
Pale kwa ile karakana uko na vyuma ambavyo vimepatikana kutoka kwa wizi. Kisha kuna fomu ambao unafaa wewe unaijaza. Kila chuma ambacho unakinunua unaelezea kimetoka wapi, umeuziwa na nani, hiki chuma ni cha aina gani, na namba ya ule amekuuzia ya simu, na unakuwa na kopi yake ya kitambulisho. So tukifuata hiyo sheria, niko na uhakika wizi utaweza kupungua. So tunapiga hatua kuhakikisha kuwa watu wetu tunawaangalia kwa njia ambayo inastahili, hata kama changamoto ziko.
Naam, asante sana. Najua tutakuja kuzungumzia changamoto. Francis Mugo na Bwana Evans Ng'ang'a, asante sana. Kwa kifupi tunakwenda mapumzikoni, tutakaporejea tuweze kuzungumzia sera ambazo zinatoa mwongozo thabiti kuhusiana na sekta hii, na je, kuna changamoto ambazo zipo, mnakabiliana nazo namna gani? Ni masuala ambayo tunaendelea kuyazungumzia tukizungumzia masuala ya biashara ya vyuma vikuukuu ama vyuma chakavu. Unaweza kuchangia kupitia maoni ikiwa ni mfanyi biashara ama ungependa kushiriki, tuweze kujua maoni yako na maswali. Lakini kwa sasa tunapumzika kidogo, tunarejea hivi punde.